Shalom. Kuna kitu nataka tujifunze kuhusu sala ya Yesu. Ukisoma Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, Yesu amewaambia wanafunzi wake, nyie salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini watu wengi wamekuwa busy wanasali sala hii, hasa kwenye dini. Jiulize kitu kimoja, hivi Yesu alipokuwa akienda kuomba, alikuwa anaomba hii sala? Kama alikuwa anaomba hii sala, alikuwa anatumia dakika ngapi? Biblia inasema alikuwa akikesha huko usiku kucha, alikuwa akirudia rudia hii. Huu ni mwongozo. Biblia inasema Yesu alikuwa akitumia hadithi na mifano, alikuwa akitumia mafumbo kufundisha. Kwa hiyo kuna wakati Yesu alifundisha hii sala ya kusali. Moja, tujue tunamwomba Baba kupitia jina la Yesu. Lakini unapoomba ni lazima uanze, ukienda mwisho anasema msipowasamehe nyie makosa yenu wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Na Biblia inasema Mungu asikii wenye dhambi. Kwa hiyo unakuwaje unaomba kabla ya kuanza msamaha, kabla ya kusamehe watu, ili huyo unayemwomba kusikie. Lakini watu wanaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unakuja kuomba msamaha mwisho. Kwa hiyo msamaha ni kama ukuta kwa Mungu. Kwa hiyo umeomba msamaha wakati ukuta ulikuwepo. Kwa hiyo ulikuwa muda wote unaomba ukuta ulikuwepo. Kwa hiyo watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tujifunze kabla ya kuomba, anza na kuomba msamaha kwa damu ya Yesu. Wasamehe waliokushika, waliokukwaza, wasamehe watu ambao wamekufanya umekwazika. Kama unashindwa kuwasamehe, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, kwa maana tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Alafu anza Baba yetu uliye mbinguni. Huo ni mfano, anamaanisha anza kumtukuza Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, sema sifa zake pale Mungu, ufalme wako uje. Unaweza kutumia hata dakika 5, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Unaweza kutumia hata dakika 10. Hii ni mfano Yesu alitupa, ndio utaweza kuomba msala masaa. Tutajifunza siku moja sala nzima, tutaifafanua. Ni ufunuo ambao Mungu alinipa mimi. Kwa hiyo sio dhambi kusali hivi, lakini inategemea una vita gani. Tumia maarifa ambayo nitakupa na Mungu atakusaidia, utafika mbali. Huu ni ufunuo ambao nilipewa. Watu wengi wamekuwa wakiomba, wakikosea, tunafuata mipaka ya dini. Dini imesema hivi hivi. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Ifike wakati tujue kweli na ukweli tuweke huru. Barikiwe.